Kama mwanaume Mluhya nawaambia, hata kazi ile tunafanya kwa kitanda tunaangalia vitu ambavyo vinalika bwana.
28 ODM member of parliament. Hey, guys, they walked away or they boycott the meeting ambayo imefanyika pale KICC. 28 ODM member of parliament wameboycott ule mkutano uliofanyika pale kwa na William Samoei Ruto pale KICC. So things zinazidi kuchemka. Mambo yazidi kuharibika. Okay. Ndio hii video iende watu wengi watazamaji. Please ipe tu like. Hiyo tu. Pate tu hii video like, then subscribe. Hivyo vitu viwili tu, like, subscribe na kucomment. Hizo vitu viwili tatu tu, they will make this video to go viral. Please, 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 please. You as MikeANS K254 in this reaction. Thank you as you are doing so. Watch, then I will come for more reaction.
By acknowledging Your Excellency in this meeting, we have had the attendance of 137 National Assembly members of UDA and 68 from ODM. 137, sorry, from UDA and its affiliates in Kenya Kwanza, and 68 from ODM, total 205. Members of the Senate from Kenya Kwanza, 22, and 38 from ODM, total 60. EALA members, 3 from UDA and none from ODM. I don't know where the ODM EALA Brigade is. The total numbers, National Assembly, 162, and from National Assembly, 106 from Senate, total both houses, 268. Your Excellency, we also have Excellency Governors, maybe those who are still here. I see Waiguru.
Now, as you speak, the reality is this 10-point agenda is none of their business. In fact, I've seen Oburu declaring that for them, the broad-based government existed long time ago before the so-called 10-point agenda.
President, I want to inform the country that broad-based government started long before the 10-point agenda came. Mr. President, therefore, it cannot depend, the broad-based arrangement cannot depend on the 10-point agenda. 10-point agenda was meant to strengthen the broad-based arrangement. Compensation of life is not something which you can do. You cannot replace a life. You cannot compensate it. There is no cost to it. It is just to give some, I mean, to give some pole to the people who lost their loved ones. And it is pole for those who were injured in those demonstrations. It is not to compensate. It is, even though we call it compensation, but you cannot compensate life. The 7th of March, which was slated as the date for making the report, was not the end of The broad-based arrangement. The broad-based arrangement goes up to 2027. The 7th of March was marking the beginning or the date when this 10-point agenda was signed. It was an anniversary. It was to celebrate that anniversary. It was also to give us the interim report of the progress of implementation. As you can see, the 10-point agenda which we have been taken through is something which cannot end. It is something which will continue from today. It will continue into 2027, and it will go on because it is life. Most of these things which are contained here are actually concerning the livelihoods, the daily livelihoods of Kenyans. And we want to improve our society so that there will be no victimization of a victim, or we shall not have victims of police brutality. And when our police are supposed to be improved, and we want to improve them because they are our sons and sisters. We don't want them to go to jail for killing people. They should not kill people. They should be trained to help our people to fulfill constitutional requirements. If our constitution allows demonstrations, let them be allowed to demonstrate, but demonstrate according to the law. Not demonstrate, you just wake up and you say, "I want to go and demonstrate because it is my constitutional right." Yes, it is your constitutional right, but the law states how you should do it.
Akunajisi wewe nani, Aisha Jumwa? Labda ujinajisi wewe mwenyewe. Ukijiangalia kwenye kioo, sisi tunakula vitu vimekolea bana. Watoto wako hapa kina Hanifa. Hanifa, simama watu waone bana. Ni lazima kitu kiliwe, tafuta kitu ambacho kikipika kinaivika. Hiyo yake utachemsha siku ngapi ndio ikuwe tayari kula bana? Sisi hatuna haja na wewe. Kiuno chako ulichobeba ndani ya kiuno hicho hatuna shughuli nacho. Tulimalizana na wewe, hakuna mtu ana shughuli na wewe. Kwa hivyo nataka niwaambie watu wa Msambweni, wakati huu ni wakati wa kuambiana ukweli. Msiuze mustakabali ya watoto wenu na nyinyi wenyewe. Mchague chama ambacho kimesimama na nyinyi wakati huu wote. Mheshimiwa Raila Odinga, nyinyi mnajua sera zake. Hakuna siku hata moja ambaye atawaachilia wale waizi na wahuni wa
Okay guys, hope umetazama. Kama ni wewe ungelifanya nini? Okay, nataka tu nikupe mamlaka ujaribu kuvaa hicho kiatu cha urais, utafanya nini? Because jinsi mambo yanazidi kuendelea ndivyo mambo yanazidi kuharibikia William Samoei Ruto. Wajua ya kwamba mtazamaji, William Samoei Ruto anataka asilimia kubwa sana ya Wakenya impe kura 2027. Na kuna mpaka ambayo ni mkubwa zaidi between ODM ya ODM inayoongozwa na Dr. Oburu Odinga na ODM inayoongozwa na Edwin Sifuna. So pale jana KICC kulikuwa na mkutano ambayo watu walikuwa, hata Rais William Ruto alikuwa mahali pale, na mkutano ukawa umeandaliwa wa kufanya nini? Wa kuweza kuzungumzia ajenda 10 ambazo waliweza kuandikishana na the late Raila Amolo Odinga, kuenda kuona if those things ambazo waliandikishana ziliweza kutimia. Sasa cha kushangaza ni kwamba instead ya member of parliament wote kutokea, wote waliboycott. Si wote walikuja ama si wote walitokea kwa huo mkutano. So swali langu ni hivi, je, nia yao ni nini? Chanzo cha wao kutokuja kwa mkutano, ambapo huo mkutano ulikuwa wa maana sana kwa sababu ulikuwa unaashiria ni nini hasa kimeweza kufanyika ama ni nini kile ambacho kilitazamiwa kimefanyika? Lakini cha kushangaza ni kwamba hawajatokea. So inamaanisha ya kwamba member of parliament wengine wako upande wa Edwin Sifuna. Kwa maana Edwin Sifuna pia amesema anaandaa mkutano wake ambapo ni kesho, na amesema anataka kuzungumzia zile hoja 10 ama 10 agendas ambazo zilitazamiwa kufanyika lakini hazikufanyika, na hao wanasema zilifanyika. Dr. Oburu Odinga akamwambia ya kwamba you thought vitu ambavyo viliandikishwa havijaweza kutimia, vilitimia na vingine bado vinazidi kutimia. Sasa kama kweli ni ubabe wa aina hiyo, ni mbona wakaboycott ama mbona wasitokee? Mbona wasije kwa mkutano? Huh? Sasa mimi naona kwamba kile ambacho huwa anasema each and every time. Okay, msininyime subscriber please. Nipe tu subscriber ili tupate kuendelea. Kitu ambacho huwa anasema kila mara ni kwamba William Samoei Ruto, the president of Kenya, anaona ya kwamba mambo yanazidi kumchemkia, hajui ni wapi atakimbilia. Na Member of Parliament ambaye ni Oscar Sudi wa mbunge wa Kapseret alisema hivi ya kwamba Oburu Odinga, unasema ya kwamba unahitaji power kutoka kwa serikali, na and yet unaona ya kwamba watu wote wameenda na Edwin Sifuna. Je, utaleta nini kwa meza? Hiyo inaonyesha ya kwamba William Samoei Ruto anahitaji sana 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 kupata kura itakapofika mwaka 2027. Juzi akiwa Siaya, akiwa maeneo ya Nyanza, aliweza kusema kwamba those people nitawashinda asubuhi na mapema. But I want to tell you this, si rahisi venye anafikiria hivyo, because hajui those people wamejipanga vipi, na hajui huu usemi ambao unasemekana kama utatimia, Edwin Sifuna kufika hadi debeni. Hadi jana tuliona Gen Z wakisema ya kwamba afike kwa debe kisha mengine atuachie ama awaachie jinsi ya kupata pesa za kufanya kampeni. Imagine wamejitolea kumchangia each and everyone 10 10 10 10. We imagine Gen Z wako wangapi Kenya? So inanyima William Samoei Ruto usingizi, hajui atafanya nini. Na that's why inakwambia ya kwamba mambo yazidi kumchemkia. Instead ya mambo kuwa mazuri, yanazidi kuharibika. Eh? So in 2027 imefika, farasi watakuwa wangapi? Wewe saa hii kura zingekuwa zinapigwa saa hizi venye tunaongea hivi, je, ungepea nani kura yako? Si unipe tu jibu lako kwa comment section please, then kumbuka kusubscribe. Thank you as you are doing so. Please subscribe, like na ushare. Kura zikipigwa ungempa nani saizi?